Kwa hiyo wasiteki tu advantage kwa sababu ya teknolojia wanaropoka ropoka. Mimi hapa nakwambia hata walioandika pale nikiwauliza kirefu cha AI wanakijua? Hakuna hata anayekijua pale. Ila wanaandika tu, wana comment wewe kwa sababu nimemwona wa kwanza kaandika na yeye anaandika. Hakuna mtu anayejua hata kirefu chake. Na wala siwaambii kuwapa faida, acha waandike hivyo hivyo. Wataenda kuambiwa huko mbele ya safari. Lakini sio sawa, yani issue ya kukompea kwamba mimba ya fulani na mimba ya hiyo hizo tusinanili, hizo tuziache. Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukabeba mimba mtoto wa kwanza, mwili wako ukabadilika kabisa. Lakini ukaja ukabeba mimba mtoto wa pili, mwili ukawa vile vile ulivyo. Mwingine ana hamu ya kula, mwingine anakosa hamu ya kula. Sasa umekosa hamu ya kula, unanenepea wapi?
Mtazamaji wa Global TV, tupo mitaa ya Sinza, panaitwa Nzasa. Tupo jirani kabisa na ambapo anaishi mama yake na aliyekuwa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu. Ametoka kujifungua mtoto wake ambaye anaitwa Oli. Jirani huyu yupo karibu sana na familia ya mama Wema Sepetu. Tunaenda kuzungumza naye tupate kufahamu nini kilitokea labda siku ile na labda pengine kwa haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa kama jirani, ikiwa kama mama, ikiwa kama dada. Mimi naitwa Zariam Adam TABUYANJAA.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa kweli kwa leo ningependa ni wapongeze kwanza wasanii wetu wanafanya vizuri ambao wamepata watoto. Na mpongeza sana pia Diamond na Zuchu kwa kupata mtoto. Mungu awabariki sana, mtoto akue katika malezi mazuri yanayompendeza Mungu pia na wanadamu. Lakini pia nimpongeze Wema na Whozu pia, na wao hivi karibuni waliweza kupata mtoto wao, mtoto wa kwanza wa Wema, baada ya kilio cha Wema cha muda mrefu ambao nadhani jamii nzima inafahamu kwa jinsi gani Wema amelia sana mitandaoni, hata ikafika stage ya kukata tamaa kwamba hawezi kupata mtoto. Lakini Watanzania wengi walimuishi Wema kwamba siku moja naye Mungu amsaidie aweze kupata mtoto. Na nadhani Mungu alisikia kile kilio cha Wema, lakini pamoja na Watanzania wote Wema akabahatika kupata mtoto. Sasa mimi ninachotaka kukiongelea hapa ni kwamba baada ya Zuchu kujifungua, watu wakajitokeza wengine ambao niseme hawakuwa na nia njema labda na Wema kupata mtoto. Kwa sababu kinachoendelea sasa hivi sio kuwapongeza wasanii wetu kupata mtoto au kupata watoto. Kinachoendelea sasa hivi ni kumhukumu Wema kwamba yeye mimba yake ilikuwa ya AI, sijui ilikuwa ya nini. Afu sasa tunaongea vitu ambavyo wala hatuna uhakika navyo. Sasa mimi kwa leo waandishi wa habari, nataka labda kwa sababu Wema namfahamu tangu akiwa na mimba. Yaani tangu ana ile mimba mimi nilikuwa naona kwamba ana mimba. Na nimekutana na Wema akiwa na Whozu pale Kempinski, nadhani ilikuwa ni birthday ya mama yake. Kwa mara ya kwanza sasa ndo na mimi namuona Wema akiwa na ile mimba. Nilikuwa namuona akiwa hana mimba, lakini pale siku ile nikamuona Wema ana mimba. Mimi sasa na mimi ndo nikaanza kushangaa, oh, Wema ana mimba. Yaani kwanza mimi jinsi nilivyomuona Wema na lile tumbo, nilikuwa nasikia hata kulia machozi kwa jinsi yule binti alivyokuwa anahangaika kwenye mitandao akilia. Kwa hiyo sasa mimi kumuona Wema, mimi binafsi nilifurahi furahi kapitiliza. Kumbe haya mambo kweli Mungu anaweza. Yanatokea mambo, yaani niliona kama miujiza kwa kweli. Alafu sasa hao watu wanaosema sijui mimba ya AI, jamani, unajua watu ambao tumewahi kubeba mimba, swala la mimba ni kwamba kila saa hata ukiwa mbele za watu unajikuta unaenda, yani uani wewe, yani wewe na sehemu, yani wewe na uani ni marafiki kwa kipindi hiki cha mimba. Sasa tulivyokuwa tuko pale kwenye ile sherehe, jamani, hata sikumbuki ni mara ngapi, kwa sababu hata kuhesabu huwezi kukumbuka. Kila saa Wema anaenda chooni anarudi. Na nilikaa karibu naye pale. Sasa mimi naenda washroom kila saa, naenda washroom. Sasa mimi nikawa nacheka sasa. Nacheka pale na sasa hii ndio shida ya mimba. Lakini nikawa namfurahia kwamba sasa una experience kuitwa mama sasa. Kwa hiyo ile safari ya Wema baada ya ile shughuli basi tukaachana naye pale na sisi tukaendelea na mambo yetu. Siku moja niko kwenye shughuli zangu, mamake akanipigia simu kwa mchana. Akamwambia uko wapi? Nikamwambia mama niko uko nyumbani. Nikamwambia sikai mbali sana na mamake.
Nikamwambia hapana, siko nyumbani, niko kwenye shughuli zangu zingine. Akasema nimechanganyikiwa, nini? Nimepigiwa simu kwamba Wema amepata dharura. Kwa hiyo anaenda hospitali. Sasa wewe uko wapi? Akaniambia mimi niko maeneo ya Mwenge. Kwa hiyo ninataka kama uko nyumbani nikupitie twende wote. Nikamwambia mama, niko mbali. Cha kufanya wewe kimbia hospitali. Alafu mimi ninatoka huku nilipo, tutakutana hapo hospitali. Na kweli na mimi nikatoka kule nikafika mpaka pale hospitali. Nifika pale hospitali nikampigia mamake, mamake akaniambia tuko juu, akanitajia namba ambayo alikuwepo. Kwa hiyo nikaenda kwenye ile hospitali nikapandisha mpaka kule gorofani. Tumefika pale wodini, Wema ndio anatoka theater. Jamani, mimi kwa bahati nzuri nimezaa watoto wanne wote kwa kisu. Nilivyomuona Wema pale kitandani, the way alivyokuwa na maumivu makali. Yaani alinikumbusha miaka kadhaa ambao na mimi nilipata watoto kwa operation. Binti alikuwa anahangaika yule pale wodini. Niwashukuru sana wale manesi na madaktari wale hospitali. Yaani walikuwa wako pale masaa yote kuhakikisha angalau wanapunguza yale maumivu ya Wema. Wema alikuwa anahangaika sana mpaka tulikuwa tunaogopa labda amepata complication, labda kuna kitu cha, yani kwa sababu maumivu aliyokuwa anayapata pale. Yaani mimi nikiona watu wanavyoandika mitandaoni ninajisikia uchungu sana, ni kama mzazi ninajisikia uchungu mkubwa sana. Yule binti siku ya kwanza alikuwa hawezi kutoka. Hizi picha ambazo wanamkompea Zuchu na Wema, I think Zuchu alikuwa hajajifungua. Wema alikuwepo ni kama siku ya tatu au ya nne baada ya kujifungua. Kwa hiyo utagundua kwamba ni vitu viwili tofauti. Lakini Wema siku ya kwanza ambayo ametoka theater nilikuwa pale, ni tofauti kabisa na watu wanavyodhani. Wema hakuweza kushuka kitandani siku ya kwanza, na alikuwepo analalamika maumivu kwa sababu kwanza ana njaa. Wale ambao tumezaa kwa operation tunafahamu. Yaani ukitoka kule kwanza kule theater kuna baridi ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo unavyofika wodini unatamani upewe kama ni maji, kama ni chai, kwa sababu kwanza njaa inakuuma. Kuna masaa yale unaambiwa usile. Baada ya pale unaambiwa usijui ukae masaa mangapi ule. Wema kila saa naomba chakula. Wema kila saa naomba maji. Naombeni hata maji. Daktari anasema bado mpaka masaa fulani yaishe, mpaka saa kawa na akaunti mwenyewe yale masaa. Mlisema mpaka muda fulani. Sasa hivi ni saa ngapi akitajiwa? Anasema sijui ni saa, anatingisha kichwa, analalamika yale maumivu, anaomba chakula, njaa. Kwa hiyo ikabidi daktari alivyofika pale akaomba sisi tumshikilie. Yaani mmoja akawa upande wa kushoto na mwingine wa kulia, tushikilie japo ile mikono yake asicheze sana, kwa sababu daktari anasema baadaye kichwa kitamuuma. Kwa hiyo tuko pale wodini, Wema hata kushika mtoto alikuwa hawezi. Mtoto ameshikwa na mama yake. Wema alikuwa katika mazingira ambayo, yani kwanza watu wanavyoongea, ninatamani kama ile siku kama ningechukua ile video ya Wema alivyokuwa anateseka pale baada ya kutoka theater, mimi leo ningeweza kusema hata naiweka mtandaoni. Lakini pia kumwaminisha kila mtu ni kitu kigumu. Ila tu mimi ninachotaka kukisema ni kwamba Watanzania sijui tunataka nini. Kilio cha yule binti tulikisikia na walio wengi walimuombea. Wema akaanza kuishi na manunu, maneno yakawa mengi, Wema ni tasa, Wema ni tasa, mgumba, mgumba wa taifa. Lakini bado Mungu ni wa rehema, anayewapa wengine ndio huyo huyo ambaye ni Mungu wa Wema. Akasikia kilio cha Wema na Watanzania wenye mapenzi mema na Wema, akampa Wema mtoto. Mtoto amezaliwa sasa hivi, watu wameibua tena ishu nyingine, hey, mtoto wa AI. Hivi mimi nasema hao wanaongea kwenye familia zao, ni kweli wote ndugu wote wana watoto? Kwa nini na wao au ndugu kila mtu anatamani kuwa na mtoto. Kama hizo AI ni rahisi, kwa nini na wao ndugu zao wasiwapeleke basi kwenye hizo AI wanyonyeshe? Hivi nani ambaye hata hivi hataki kupata mtoto? Lakini utakuta mtu mwingine ana comment, hajawahi, hana historia hata ya mimba. Ana comment mambo ya Wema, hata historia ya mimba hana. Sasa pia kuna watu wazima nao wameibuka, wanaongelea ile sakata la Wema. Mimi nadhani kuna umri ukifika kwenye utu uzima ni umri wa busara sasa. Watu wakufuate kama mama mwenye busara ambao watu wanaweza wakakuelezea, mama wanaweza, sasa tuna changamoto tumuone mama fulani. Lakini sasa tusijidhalilishe pia kwa swala hili la vijana wetu ambao wamepata watoto. Mtu unasema kwa kweli ile mimba ya fulani, lakini mtu anaongea hivyo ni mama mtu mzima, amewahi kubeba ujauzito akazaa, ana familia yake, ana watoto wa kike na wa kiume. Lakini badala ya kumtia moyo mtoto wa mwenzako, eti na wewe umesimama unataka kujitafutia umaarufu kwa kutumia kumchafua mtoto wa mwenzako. Mimi sidhani kwamba ni sawa. Kama umaarufu jamani tulisha ukosa huko mwanzo, Sasa hivi tumefika kwenye utu uzima, basi sasa hivi tutumie tu vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia watoto wetu, vinaweza vikasaidia jamii, lakini tusiongee vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Mimi kwa kweli katika hilo halijanifurahisha, na sio mtu wa mitandao, na nadhani watu kwenye mitandao hawajawahi kuniona, lakini katika hili nimeona niongee kwa sababu nilikuwepo pale wakati Wema ametoka theater. Alichokuwa na experience yalikuwa ni maumivu makali, hakuweza hata kuongea. Yaani Wema alikuwa anaonyesha tu ishara wakati mwingine. Alafu hizo AI jamani, kama kweli ni mimba za AI, ndio utaact vile Wema alivyokuwa amezidiwa pale kitandani? Haiwezekani. Yaani zile AI mpaka mashuka yote yameloa damu, ndio hizo AI ndio zinakuja na damu au damu za binadamu. Mashuka yote yameloa damu, manesi ni wanabadilisha, sogeni kidogo usijui tunambadilisha. Jamani, hebu ifike sehemu sasa tufurahie mtu kile ambacho alikiomba, Mungu amekisikia, amekipata. Alafu sisi ambao tunaongea sana huko mitandaoni, kuchafuliana, kuna leo na kesho. Kuna siku hata huyo Wema utamuhitaji. Yaani usitafute umaarufu kwa kumchafua mtu, sio kitu kizuri. Kwa nini umchafue mtu? Sio kitu kizuri hata kidogo. Tusishadadie haya mambo tena, haya mambo ya vijana wetu wadogo, sijui mambo sijui ya kina Diamond, mambo sijui ya kina Zuchu, mambo ya kina Wema. Wale ni wadogo zetu, wale ni vijana wetu, wale ni watoto wetu. Sasa hivi tunatakiwa kuwa bless kwamba familia zao zikue, waishi kwa upendo na amani, watoto waongezeke, wawalee watoto wao katika njia nzuri zinazompendeza Mungu, watoto wawe na tabia njema. Lakini sio kufika tena pale tunaanza mimi sidhani kwamba hicho ni kitu kizuri. Kwa kweli hicho mimi nadhani Watanzania tukiache, tuombeane baraka. Tuombeane baraka na tuwapongeze wenzetu ambao wamepata watoto. Inaumiza sana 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 sana. Yaani kama mzazi, na nadhani mama yake Wema atakuwa yuko bize na mjukuu wake. Kwa jinsi ninavyomjua, angeweza kutuchafulia taista yote sasa hivi mambo yakawa tofauti. Lakini inawezekana tu yuko bize, au pia unajua kuna jambo linakuuma mpaka linapitiliza hata cha kuongea tena huna. Kwa sababu unaona kama mtoto wako sasa taifa linamtakia nini. Mwanangu huwa alikopo hajapata akamwambia maneno mengi, sijui kila mtu anaongea lake. Sasa hivi amepata bado watu sasa watu walikuwa wanataka nini kwa mfano?
Labda ni kuulize, unaongea kama jirani, si ndio?
Mimi naongea kama jirani lakini niko karibu pia na ile familia. Yeah.
Uko karibu sana na ile familia.
Ndio.
Pengine labda unahisi kwa nini watu wanadhani Wema hanyonyeshi mtoto? Mambo ni mengi sana mtandaoni baada ya Zuchu kujifungua. Kwa wale ambao wako karibu, including me, mi niko karibu na ile familia. Nilimfanikiwa kumuona Wema akiwa mjamzito na nimefanikiwa kumuona mtoto. Na hata sasa hivi kabla sijakutafuta nimepita pale nimemuona mtoto, nimemkuta Wema anamnyonyesha mtoto. Unahisi ni kwa nini yani maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni?
Unajua kuna tofauti za mimba. Mimi hicho ndo ninachokiona kwamba watu wanaona kwamba yani mtu kichwani kwake anawaza tu kwamba mimba ina saidi moja, kwamba nikibeba mimba sasa hivi pua liko kama parachichi, mashavu yamelingana na vitumbua, yani kote nimefurafura. Lakini sio kweli. Kuna watu wanabeba mimba mpaka wanaenda kujifungua mwili wake uko vile vile ulivyo. Kwa hiyo ni vitu vingine tofauti. Kwa mfano mimi nilibahatika kukaa vijijini. Kijijini kuna mtu mimba ikiingia anakaa ndani mpaka anavyojifungua, hata hapa Dar es Salaam, kutokana na zile complications labda za hiyo mimba au za uzazi. Lakini kuna mtu ambayo mimba ikiingia kwake sio tatizo. Anafanya shughuli zake kama wale wa vijijini, anatua mzigo wa kuni, anaingia ndani kwake, anajifungua, sio hospitali. Anaingia ndani kwake, anajifungua, anabebewa kichanga kinaenda kupatwa chanjo hospitali, biashara imeisha. Sasa mimba zina, lakini kuna mwingine pia anabeba lakini hawezi hata kutembea. Yuko hapo hapo masaa yote, tena mwingine kitandani mpaka anajifungua. Sasa mimba ziko tofauti, hazifanani. Na vile vile miili yetu pia iko tofauti, haifanani. Wewe kwa mfano sasa hivi unaweza ukabeba mimba, ukanenepa, ukajaa kila kona. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akabeba mimba, mwingine kwanza anaweza akabeba mimba akakonda. Yaani mimba inakukondesha mwanzo mpaka mwisho. Hizo zote ni staili za mimba. Sasa nadhani watu wanaona kwamba labda Zuchu alijaa, akawa mnene, akawa jaa hivi na hivi. Ile ni staili ya mimba yake. Na labda Wema akawa vile vile alivyo. Ile ni staili ya mimba yake. Lakini wale wote huwezi kusema huyu kwa sababu sasa watu wangapi ambao wamebeba mimba Na hawakuwa hata na hiyo miili kwamba wakajaa vya kutisha. Sasa si kwa sababu hawa ni watu maarufu tunawaona. Wale ambao hatuwaoni huko mitaani. Kwa hiyo na wao wamezaa kwa AI kwa sababu hawajanenepa, kwa sababu yani mtu akitembea kwa haraka huyu kazaa kwa AI. Sasa basi tungeambiwa wengi, kwa sababu hata mimi nimezaa kwa operation watoto wanne. Lakini mimi baada ya siku 3 hivi 4 hata mimi naweza nikatembea kama alivyokuwa anatembea Wema. Sasa na hizo nazo ni AI. Na wakati sisi tunazaa AI zilikuwepo. Kwa hiyo wasitake tu advantage kwa sababu ya teknolojia wanaropoka ropoka. Mimi hapa nakwambia hata walioandika pale nikiwauliza kirefu cha AI wanakijua? Hakuna hata anayekijua pale. Ila wanaandika tu, wana comment wewe kwa sababu nimemwona wa kwanza kaandika na yeye anaandika. Hakuna mtu anayejua hata kirefu chake. Na wala siwaambii kuwapa faida, acha waandike hivyo hivyo. Wataenda kuambiwa huko mbele ya safari. Lakini sio sawa, yani issue ya kucompare kwamba mimba ya fulani na mimba ya hiyo hizo tusinanili, hizo tuziache. Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukabeba mimba mtoto wa kwanza, mwili wako ukabadilika kabisa. Lakini ukaja ukabeba mimba mtoto wa pili, mwili ukawa vile vile ulivyo. Mwingine ana hamu ya kula, mwingine anakosa hamu ya kula. Sasa umekosa hamu ya kula, unanenepea wapi? Mwingine anapata hamu ya kula, lazima ananenepa kawaida. Kwa hiyo nadhani hiyo ya kusema kwamba oh, Wema labda hanyonyeshi wala nini, wala sio sawa. Anaweza akabaki na mwili wake, anakuwa mtoto wake si ananyonya, sisi tunaenda kwao pale tunamuona ananyonyesha. Marafiki zake.
Na kuna wengine wamesema arudishe mtoto alipomchukua.
Sasa hao ndio wehu. Hao ndio wehu kabisa. Yaani si ndio hao naosema kwamba watu wanatafuta umaarufu. Alikomchukua wapi? Yaani wewe mtoto wako achukuliwe, si umenyamaza mpaka leo? Si tumeona kashaanzisha timbwili huko mitandaoni sasa hivi mitandao yote imemjaa huyo mama. Kwanza yuko wapi? Kwa sababu yule nao alikuwa anataka nafikiri kutrend, ndio maana nasema jamani, umri nao ukikupita wa kutrend tulia tu, yaache mambo yapite, uache walio trend basi walisha trend. Sasa yule naye alitaka kutokea pale kwa Wema. Wewe si unaona ile sentence yule mama, si anaongea siku moja tu. Sasa aliyeibiwa mtoto anaongea siku moja anyamaze. Kwa hiyo ni nani tu, kwa sababu pia Wema tu ni mtu maarufu. Kwa hiyo mimi namtia moyo kwamba asiangalie ni mambo ya kupita tu. Yalikuja mengi yakapita, yalikuja mengi yakapita. Kwa hiyo na hilo nalo limekuja litapita.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi, wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.